Kwanza wewe. We bibie.
Twende, twende.
Ah, wapi huko huko si baharini tena?
Wazazi wangu ndio wanaishi huku. Twende bana.
Yaani wazazi wako walipo ndo kivipi? Mbona hii bahari tu hamna kitu chochote huku? Kuna nyumba gani? Kuna mtu gani anaishi huku?
Acha uoga bwana. Mbona wewe umekufa afu mimi sikuogopi? Twende.
Wewe bwana, mbona unanitisha wewe? Hii si bahari tu, mimi niende huko si nitakufa huko na maji jamani.
Twende. Ufe mara ngapi wakati ushakufa? Mbona unashobo na uhai wewe?
Eh?
Twende ukale papa.
Nikale papa au papa linile mimi? Kweli napenda kula mipapa, lakini sio kwa papa la baharini. Inaonekana itakuwa na chumvi. Huku duniani amenibaka ukaniua. Ah, maji ninausio itakuwa kanifanye nini?
Baby chuku chuku.
Ilo wagali nogagi.
Nipe hata kiduchu.
Hebu acha unyonyaji.
Hapa tu hela. Sasampa, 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 sasampa.
Ah, kudadeki, kudadeki. Kumbe watoto waliokufa tuna enjoy kudadeki. Hii si mademu wale, kudadeki mademu wale. Monde ana mashabiki mpaka kuzimu kudadeki. Angekuwa duniani wale anamuongezea viewers tu. Hii. Ah. Au dogo huyu anaomba mambo huyu. Ngoja na mimi nikaombe kijanja.
Ya mnanichocha tu nyenyewe, nilichofanya tu mngenipatia tu. Umo tu, mngenipa umo tu. Umo tu, umo tu. Mbona mngeelewa?
Mimi ndo nayaweza hayo mambo. Mimi mkinipa umo tu. Wewe mtoto mdogo nini wewe umekufa na ugumu nini wewe?
Huyu naye nani?
Huyu ndo marehemu mpya alikufa kwa kubakwa cha pombe.
Kwani lazima useme kama nimekufa kwa kubakwa? Si nilibakwa nikiwa nimelewa sijitambui au?
Lakini kubakwa ni kubakwa.
Sijapenda. Nilibakwa nikiwa nimelewa.
Lakini kubakwa ni kubakwa. Jamani, naona muda ushafika. Tukahesabia loko.
Ndio maana siji huko na nitabaki mtaani huku huku. Mnanitangazia mbovu tu kila mtu anijue. Kwani lazima? Kwani mkikaa kiwa mnaharibikiwa nini? Mafala nyie.
Douglas, vipi mbona umelowana?
Yaani wewe acha tu. Sikakutana na ule kiazi wenu.
Eh.
Vevo huyo. Ah, eti ananitongoza. Oh, mimi nakupenda, nikampeleka bichi. Nikamwambia wewe twende huko wazazi wangu ndo walipo.
Ah?
Nikaogelea, nikaogelea, nikaogelea maji ya umu hayo. Nakwambia, acha ananifuata. Nikamwambia wewe njoo. Kama ifikia maji ya umu anaogopa. Oh, mimi mama si ngawazo nataka papa. Njoo umle.
Ona yule ndugu yako ana matatizo. Na hapa ndo hajafa kweli, angekufa kweli si ingekuwaje? Yule anasumbua, yule mtata. Sasa mimi nilichofurahi cha kwanza kabisa, wewe umeingia sumu yangu, wewe umenikosha leo.
Sawa, twende.
Na yule sio baharini tu.
Sawa. Sawa jamani, sawa. Twende mbele turudi nyuma. Ile Grace inakuogelea wapi na wapi?
Mi diver wananichukuliaje poa poa? Mi diver.
Huyo daiva, huyo daiva.
Yaani mi diver kitambo.
Alafu huyo mwenzako kasoma, watu waliosoma kila kitu wanajua. Huyu sio kama wewe. Wewe mbumbumbu akili una.
Matula wewe uzalamo. Kusoma na kuogelea vitu viwili tofauti.
Sasa wewe unamuulizaje mtu aliosoma anajua kudaivu au hajui kudaivu? Huyo mwenzako kasoma. Sasa sikiliza sana. Umemwona huyu? Huyu anafuatisha nyayo zangu mimi. Nasemaje? Sio baharini tumpeleke mpaka majajalani ule. Alione jua la nini la utosi hapa duniani.
Ah, wewe simemdanganya. Wazazi wako baharini. Eti likaingia kingi. Nikamwambia twende. Mguu mosi, mguu pili, mguu mosi tumefika.
Oe.
Maji haya hapa. Mimi nimeingia maji ya umu. Yeye hawezi. Mimi nikakata maji, nikakata maji, nikakata maji. Yeye bado linaita, mama, basi unataka papa twende ukamle huko.
Kweli.
Sema dadangu na roho ngumu sana. Umeingia maji ya humu.
Wewe acha.
Wewe mbona bado unamtetea? Wewe kuna matatizo gani wewe?
Yule mwanangu lakini.
Mimi simegombana naye. Yaani mimi ndugu yako unaniacha unamfuatisha rafiki yako, si ndio? Mimi nimegombana naye mtu, nimegombana naye Grace, yeye bado anamtetea mtu huyo huyo nilogombana naye mimi. Huyu ana akili kweli jamani? Sasa sikiliza Grace, kwa jinsi ulivyonifurahisha, kwa jinsi ulivyonifurahisha, mimi nakununulia juisi. Wewe rudi nyumbani.
Twende nyumbani.
Wewe sasa unaenda wapi sasa? Tulikuwa tunaelekea huku.
Sasa ndugu yangu.
Wewe chizi, wewe nenda nyumbani kabadilisha hizo nguo. Wewe twende huku angalia akili zako. Wewe unakaa karoga.
Piga uonekana hata kwenye Bible.
Chovu akigewa hilo zigo ainui. Chungu cha moto bila nguvu hauipui, waniga wanaita nini?
Kwa mwanangu hizi kazi zitatua au ashike hapa 10,000 nenda.
Oh.
Ah, wewe huwezi kunipa 10,000, usinichukulie hivyo.
Shika 10,000 mimi nabaki 20,000. Mimi ndo nimefanya kazi ngumu ujue.
Wadogo wezi hao.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimelala, tumepiga kazi 30,000, 15 15, weka pembeni.
Ah, chukua 10,000 maisha yaendelee.
Sikia, leta hizo tatu zote, nishike tatu zote.
Alafu hili ndo jizi la kuaga hili.
Nipe tatu zote, alafu nikupe 10,000 hiyo. Kwa sababu unaona kwamba kwenye kazi mimi nilikuwa nimelala manake.
Ah. Hebu tuache
Tatu kwanza. Kwanza.
Oh, chuma ulete nini?
Ah, wezi hao. Sasa ngoja na mimi nikaenjoy tu hii hela kidogo.
Hey. Ah, kubabake ameshakula kulambalamba kushiba imani. Sasa sikiliza. Au yule alitupelea ndo kaichukua yeye.
Mimi nataka hela, hela zimeondokea mikononi mwako na ubishi wako. Mimi ninachotaka hela. Sisi twende kwao tutafanyaje?
Oh, sikiliza.
Mimi nataka hela.
Sikiliza, tuache masiara. Huyu jamaa mimi nakuja kumuua huyu. Anatuigizia si wenyewe. Tunafanya kazi ngumu, tunapambana alafu hela zina anakuja kuchukua kiboya boya.
Masuala ya ovyo hayo.
Oh, mimi nitampiga mbisu ule ni muue. Onekana kabisa huyu kafa kafa kweli.
Sasa cha kufanya hivi, pambania hela. Mimi ninachotaka hela. Hela zimeondokea mikononi mwako.
Oh, hapa tuna cha kufanya. Hapa tunaenda kwao, tunaambia jamaa akachukua hela zetu turudishieni.
Eh. Ah, madogo amekuja kufanya nini tena?
Mpuzi kashafika kwao.
Babake hapa tumeuchoma hapa. Sasa hapa cha kufanya mwanangu tuondoke. Alafu tukirudi tumwambie jamaa katuchukulie 50,000.
Ah, madogo alivyowezi hapo kudadeki usikuta amekuja kuiba nyumbani hapa pia. Sasa hapa akitaka kuiba kudadeki ataona ninavyowapiga makofi hapa. Yaani kupiga makofi afu aelewi makofi yametokea wapi.
Mwanangu una akili sasa. Mtu anamkaje naacha hela?
Tuondoke hapa tatugundua.
Yule mwanangu mimi najua tu.
Oh, unielewi?
Ah.
Viela vyao hivi ukiwa marehemu la sasa hapa sijui niingie benki, unaingia benki pale unajichukulia zako mihela. Sasa hata ukichukua mihela unaitumiaje? Yaani unaona yani hapo tena maisha yanakuwa hayana thamani. Dogo, mbona shobo wewe? Mbona shobo zimezidi? Alafu mimi nashangaa mbona kila mtu aliyekufa ananishobokea? Yaani kila maiti nikikutana naye anishobokea, mnanishobokea nini? Mimi ndo superstar wenu au?
Sasa ulibakwa, sasa wani usishobokee.
Kwa hiyo mkibakwa ndo mnishobokea au?
Kuna wenzako wanakushobokea ndo mambo yao.
Dogo, nitakuzingua. Nitakuzingua.
Nikuongeshe basi vitu vyangu.
Kacheza unapocheza.
Nilivyokuwa duniani huko, vitu vyangu kabisa. Nikuongeshe basi.
Hapo si mtoto wewe kabisa wewe.
Nipe tano basi kama umenyima kitu chako alau tano. Si familia.
Hi! Hi!
Hiyo vipi? Vipi?
Wewe mtu mzima mtoto. Wewe mtu mzima mtoto.
Vipi? Imeingia? Sasa kijana, mbona huonekani kule nani bwana?
Usikute kafa hata miaka 600 iliyopita.
Unajua unanikera.
Nini?
Uonekani kule, watu nakutafuta, yuko wapi huyu, yuko wapi, mbona haji huku? Watu wanakuulizia hapo, ndo watu wanataka kuone, wengine hawajakuona kabisa, wanataka kuona kwa mara ya kwanza.
Yaani anaona ili iweje yani?
Yaani si wanataka kuone ili wajue huyu ndo yule. Yaani wakuone unafanania sura.
Nafanania nini? Yaani nafanania nini? Yaani mdogo wangu kwa shobo.
Yaani
Ah.
ni ngumu sana kumuelewesha vijana. Yaani wakuone ndo wewe ndo yani wakomba
Ndo mimi nini? Ndo mimi nini? Yaani ndo mimi nini? Yaani eleza ndo mimi nini yani? Ndo nini yani?
wafananishe matukio.
Matukio gani yani? Afu huko mbinguni naelekea wambea wambea sana kudadeki. Yaani mnasambaziana habari zangu, kila mtu kashaambiwa habari zangu huko kudadeki. Kwa hiyo watu wote huko wanajua kama mimi mambo na nini na nini na nini.
Lazima wajue, si lazima utoe taarifa, jamani, huyu marehemu alikufa hivi, alikufa hivi, alikufa hivi, upoje?
Ha?
Kwa hiyo sura tu ndio huwezi kujua, lakini kila kitu lazima upewe detail.
Itanichukua muda sana kuja huko na siji makaburini ngo.
Hapa tunatumia plan B tu. Lazima ujue plan B inatumikaje. Sasa kijana, twenzetu basi. Mimi naenda kuombea msamaha. Najua kule umefanya makosa mengi. Unaonekana sana kule watu hawakuelewi. Huyu vipi, ni shida? Mimi nitakuombea msamaha.
Dogo, dogo pita hivi.
Mimi alafu usinikaze sauti. Yaani kugombana na watu huko duniani, si kunywa mapombe, kwenda kuwatukana wazazi, si kumtukana mke wako tu nani. Mimi mambo hayo sijui. Unasikia? Mimi kuna naka kupiga ukanipiga watu hapa waoni, mambo mengine yakaendelea.
Oya we dogo, nitakuzimia sigara. Pita hivi. Wewe ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Sawa. Haya ni uso. Mimi
Ulikuwa unaenda wapi wewe nakuuliza?
si mitikasi yangu huku bwana. Kwenda kwa msaidia mimi kuna kule na kitengo cha kutoa taarifa. Kwa
Taarifa za nini unatoa wewe?
na kutoa taarifa zako huko.
Hii
Kuna watu hawajui maana walibakwa, kuna wanaenda kuwatangazia jamani makaburi ya kule.
wa dogo dogo tuheshimiane dogo, nitakutia mikofi dogo wewe. Hii wewe dogo usiende huko.
Jamani huyu alibakwa.
Hii dogo, dogo, dogo acha ujinga wewe dogo, dogo hizo habari usisambaze hizo. Wewe dogo.
Shemeji, kiukweli hii hali ishanichosha. Yaani na kwa jinsi ninavyoona, sidhani kama kweli ataacha pombe.
Ah, shemeji hapana bwana. Yule mbona ataacha yule? Wewe niamini ninachokwambia. Kwa sababu hata nikiangalia sasa hivi na mwanzo amepunguza sana kunywa pombe. Kwa hiyo ataacha tu shemeji, usiwe na mawazo bwana.
Ni kweli amepunguza, lakini kuna muda namuona mume wangu kama kapagawa, kama kachanganyikiwa, ni kama chizi, sio chizi, mimi hata sielewi yukoje.
Huko sio kupagawa wala kuchanganyikiwa shemeji. Ila huo ndo mwanzo mzuri wa yeye kuacha. Sio umenielewa shemeji yake? Yaani tukijichanganya kidogo kidogo tu tukasema bwana aje leo hapa eti tumwambie bwana wewe bwana mkubwa wewe hujafa. Na kucheza tu kama mchezo mradi wa pombe. Ataendelea kunywa pombe yule na hatoacha. Mwisho wa siku tunamuokota yule. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tumpe muda kama miezi miwili mitatu hivi. Huku tukiendelea kumpa matukio. Hajakaa sawa tukio. Tukio. Ataacha yule.
Sawa shemeji, ila mimi sina imani kabisa, na huo muda ni mrefu sana.
Ah, wewe tulia bwana. Mimi sina master plan. Eh?
Sawa.
Ya, wewe tuacha bwana mapepe bwana, usijali shemeji.
Hebu nisikilize bwana, mtoto mzuri. Unajua mimi nakupenda. Eh? Na ukiangalia mimi nitakujali, nitakuhudumia, utaona raha kupendwa wewe.
Mimi sitaki bwana, unajua ni mtu mkubwa kabisa yeye.
Sasa unafikiri watoto wanapendana? Ukiona unapendwa uje mtu mkubwa huyo. Umeelewa?
Mimi sijazoea hivi.
Sikia bwana, duniani nikwambie kila kitu kina siku ya kwanza. Kama wewe hujazoea, basi fanya siku ya kwanza ndio hiyo leo. Eh?
Yaani wewe jamaa jau sana wewe jamaa. Yaani wewe jamaa jau sana, mnoko mnoko sana. Wewe si nilikuuliza wewe ukaniambia huku kuzimu hakuna mademu wewe, au sio wewe?
Kwani wewe vipi, mbona unaingilia mazungumzo yetu hapa?
So naingilia, wewe nilikuuliza ukaniambia hamna mademu afu nakuta kabisa unaitongoza pisi hapa kabisa imeeleweka hii hapa rafiki yangu.
Mbona unajichekesha?
Oh, ni hivi ndio vitu vyangu. Mimi kweli wewe hata sijawezeka na wewe. Angalia mwili kubwa, angalia hapa ndio kitu changu kabisa, angalia kijana mwenzangu wewe hapo. Ungekuwa ungekataa.
Naona aibu iseme hivyo, mimi nishakupenda.
Yaani wewe. Kwa hiyo wewe huyu umjui?
Kudadeki.
Wewe mimi namjua si mwenzetu huyo.
Ufala anaenda kuharibu.
Ndio mwenzetu, lakini huyu unavyomuona kwanza huyu yuko duniani alikuwa mlevi.
Utasia target yake, ngoja. Ndio, kuna sehemu tu anataka aongee huyo.
Na akilewa yeye amheshimu mtu yoyote.
Wewe ngoja tu. Kuna target yake tu.
Anapiga mke wake, amheshimu mtu yoyote mtaani, yani kwenye mtaa wao amheshimu mtu yoyote, kila mtu anamuona mbwa, mitusi mitusi, mibange mibange, linalewa hili, eh?
Kuna sehemu atafika, yani kuna sehemu atafika. Bado wewe ngoja tuone. Ndio. Kuna sehemu tu ataenda kusema ujamaa, bali tu aniharibie. Ngoja.
Lakini mara ya mwisho kabisa kilichotokea, huyu alilewa akazima, akabakwa ndo akafa.
Ehe. Haya.
Kafa kwa kubakwa huyu.
Kwa hiyo hapo sasa ndio ushalizika hapo, ushataja ulichokuwa unataka kutaja. Na tangu ulivyokuwa unaanza mimi nilikuwa najua tu nini wewe una target kukisema. Ukaanzia mbali, oh huyu alikuwa akile anatukana watu. Si nilikuwa natukana mimi mjomba au ulikuwa unatukana wewe? Na uzuri mtoto kanielewa japokuwa nimenaniliwa wala ana shida, si ndio?
Wewe kama babako mimi basi tena.
Unaona? We bwana ndugu yangu wewe nenda tu. Tena hivyo huyu mtoto hawezi kumkubali mtu mwenye tii.
Tindo nini?
Utajua wewe.
Kwa hiyo yani mimi mnaniona kama ankoti wa kuzimu au sio? Mafala nyinyi.